Hey, nadhani sote tupo tayari kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi kuhusiana na hizi aina nyingine za question ambazo tupo nazo baada ya kuweza kujifunza namna gani ya kuweka multiple choice question katika quiz zetu ndani ya hii apps ama program ya Google Forms. So kama nilivyotangulia kusema tulipokuwa tunajifunza jinsi ya kutengeneza hizi multiple choice, tupo na aina nyingine ya maswali. Hatupo na multiple choice tu, bali tupo na aina nyingine za maswali. So wacha tuangalie sasa baadhi ya hizo aina nyingine na kuona namna gani ambavyo tunaweza kuzitumia kwa kuweza kutengeneza maswali tofauti tofauti yenye muonekano tofauti tofauti. So moja kwa moja unapohitaji kutengeneza swali jingine, utakuja kuclick katika hii alama ya plus, ndio ambayo itakwenda ku add question. So click, na hii itakwenda ku add question chini kabisa, na utaendelea kwa kuweza kuweka hilo swali lako. So hapa sasa hivi wacha tuweke aina nyingine ya maswali, tusiweke hii multiple choice. Tuta click hapa katika hii rectangle iliyoelekea chini na zitashuka aina nyingine za question ambazo tumepatiwa. Na hapa wacha tuingie sasa hivi tuchukue hii checkbox. Okay, lakini kabla ya checkbox wacha tuchukue drop down, alafu tutakuja kuingia katika checkbox. So drop down, then tutaweka question yetu hapa, na hii drop down tuitumie kwa kuweza kuweka choice mbili, yani machaguo mawili. Swali letu litoe jibu la kweli ama sio kweli. Kwa hiyo yule ambaye tunampelekea hii quiz yetu achague, je, hiko ambacho kimeandikwa hapo ni kweli ama sio kweli. Kwa hiyo hapa swali la kwanza ama kitoto cha kwanza katika kweli au sio kweli, mimi nitaandika Microsoft ni mfumo wa uendeshaji wa kompyuta. Kwa hiyo mtu atajibu, je, ni kweli ama sio kweli? Microsoft Word ni mfumo wa uendeshaji wa kompyuta, yani ni operating system. Halafu hapa katika hii drop down yetu kutakuwa na kweli, chaguo la kwanza, na chaguo la pili sio kweli, si kweli. Kwa hiyo yeye achague, je, ni kweli ama sio kweli. Kisha nitaweka required hapa kwa sababu asiweze kusubmit hadi aweze kujaza, hawezi kuacha swali hili bila kujaza. Kisha baada ya hapo tutakuwa tayari tumetengeneza kitoto cha kwanza katika aina hii ya maswali ambayo ni kweli au sio kweli, ambayo yatakuwa katika mfumo wa drop down. Tutakwenda kuona jinsi ambavyo zinaonekana hizi question. Then wacha tuongeze kitoto cha pili. Tutakuja hapa katika hii alama ya plus huku pembeni kuweza ku add question, na tutachagua hapa drop down, kisha tutaweka swali letu ambapo tutaweka sasa hivi let's say RAM inahifadhi, okay, RAM inahifadhi data kwa muda mrefu katika kompyuta. Je, ni kweli ama sio kweli? Kwa hiyo yeye atatupa jibu hapa. Then nadhani zinatosha hizi question mbili ama hivi vitoto viwili katika grupu hii ya kweli ama sio kweli. Wacha tutengeneze aina nyingine ya swali ambapo sasa hivi tuta add question hapa na tutachagua drop down tayari checkbox. Okay? So checkbox inatupatia, na unajua maswali ambayo yanakuwa katika aina ya checkbox, unaweza kuchagua zaidi ya kitoto kimoja, I mean zaidi ya option moja unaweza kuichagua. Kwa hiyo hapa katika checkbox swali letu litakuwa ni moja tu, ambapo acha tuandike ni zipi kati ya hizi ni hifadhi ama ni vifaa vya kuhifadhi data. Ni zipi kati ya hizi ni vifaa vya kuhifadhi data? Alafu option ya kwanza wacha tuweke hard disk, option ya pili tuweke monitor, option ya tatu tuweke USB flash drive, na option ya tatu tuweke RAM. So yeye atakuja atasoma swali hili, ni zipi kati ya hizi ni vifaa vya kuhifadhi data, na atatiki humu. Yoyote ile ambayo inatumika kuhifadhi data basi ataweza kutiki. Kwa hiyo wacha tuweke required, then baada ya hapo nadhani tumemaliza grupu hili la checkbox. Swali hili moja linatosha tu. Nadhani umeshaweza kujifunza hapo namna gani ya kuweka aina hii ya swali katika quiz yako checkbox. Utaweza kuona baadaye itakavyokuwa inaonekana kwa yule ambaye atakuwa anafanya hii quiz ama yule ambaye tunahitaji aweze kujibu maswali haya ambayo tunaitengeneza katika hii quiz. So baada ya hapo, acha tutengeneze aina nyingine ya swali. Kwa tuta add question, na hapa wacha tuweke sasa hivi hii multiple choice grid ambayo inakupatia row na column. Kwa hiyo utaandika hapa katika row, mfano wacha tuandike maana, alafu katika column tuweke vifupisho. Okay, kwa hiyo katika row utaandika mimi mfumo wa uendeshaji ambao ni operating system, lakini katika row ya pili nitaweka disk kuu ya kompyuta, na row ya tatu wacha tuweke kituo cha kuchakata mambo katika kompyuta hiyo, na ya nne wacha tuweke kumbukumbu ya muda. Okay, so katika row tupo na hizi ambazo ni nne. Katika column nazo tutaweka ufupisho sasa kwa kila moja hapo, CPU, kuna RAM. Kwa hiyo mtu atakuja kuchagua, atalinganisha, je, kulingana na maana hii inaendana na kifupisho gani huku, kama ni RAM ama CPU. Nadhani utaweza kuona muda si mrefu hapa nitakavyokuonesha itakavyokuwa ina display hii aina hii ya swali. So hapa wacha tuweke OS, operating system, na tuweke HDD. Okay, then baada hapo wacha tuweke required, na hii maswali yetu yote yatakuwa required. Katika question hapa wacha tuweke match each term. Okay, nimetumia Kiingereza kidogo hapo. Match each term with its definition. Okay, linganisha kila term hapa na maana yake. So definition, wacha niweke bolded kama hivi. Then baada ya hapo itakuwa tayari tumemaliza na aina nyingine hii ya swali, na nadhani katika tutorial yetu hii ama katika kujifunza kwetu huku kutengeneza hii simple quiz, aina hii ya maswali ambazo tumezichagua tumezitumia, basi nadhani zinajitosheleza, japokuwa ukiangalia hapa kuna short answer, paragraph, kuna linear scale, tick box grid, lakini hizi kidogo zipo more advanced. Kwa hiyo tutakuja kuangalia kwa muda mwingine. Tunahitaji tu kuweza kujua namna gani ya kutengeneza simple quiz na kushare na kupata result kulingana na watu watakavyokuwa wana respond. So baada ya kuweza kutengeneza maswali yetu kadhaa na kupata quiz yetu kama hii, ni vizuri kuweza kuweka section, kwa sababu haya maswali yanatofautiana. Kama unavyoona kuna checkbox, kuna drop down hii ambayo anachagua kweli au si kweli, kuna multiple choice, kuna na hii matching item. So wacha tuweze kuweka zile section. Nadhani unakumbuka tumejifunza wakati uliopita. Ukihitaji kuweka section kama hii, tumeweka multiple choice. Tunahitaji sisi kuweka section chini hapa baada ya kumaliza hii multiple choice, ije section nyingine ambayo ni ya kweli ama si kweli. Kwa hiyo uta click hii multiple choice ambayo ipo juu, ukiklik hapa kuweza ku add title na description, itakuja itakaa chini, na hapo utaweka katika title, mfano wacha tuweke kweli au si kweli, ndo title yetu ya section hii. Lakini description tutamwambia tu soma maelezo na jibu kweli au si kweli. Okay, ta highlight kuipa bold hii, simple tu. Unaweza kutumia na hizi nyingine underline, italic, unaweza kujaribu huko. Then baada ya hapo section ya kwanza hii hapo tumeweka ambayo itachukua grupu hii ya kweli ama sio kweli. Kwa baada ya hapo inafuata hii ya checkbox. Kwa hiyo wacha tutengeneze nayo, tuandike let's say hii wacha tusitengenezee, tuje huko chini katika hii tuitengenezee section ambao wacha tuipe vifupisho na maana zake. Okay, hii itakuwa ndio title ya section yetu hii ambayo swali lake ni hili, na description yake tutaandika tuchagua maana. Okay, chagua maana ya kifupisho kinachobeba maana hiyo, ndicho inajitosheleza.
Baada ya hapo tayari tumekamilisha section zetu. So pia una uwezo wa kuweka zikawa katika grupu ambazo zinafanana. Mfano hii ya checkbox wacha tuishushe chini. Kuweza kushusha chini swali fulani mfano ama section fulani, unakamata hapa, kuna hizi dot dot, inamaanisha hapo una uwezo wa kukamata. Utakamata, utadrag, utashusha chini. Mfano hii nahitaji mimi ikae chini kabisa, hii ambayo ni checkbox, na ndio maana sijaweka section. Kwa kimaliza hii itafuata hii. Then baada ya hapo tutakuwa tayari tumekamilisha quiz yetu simple tu kama hivi. Wacha tuone sasa, kwa sababu huku ni sehemu ambayo sisi tunaotengeneza quiz ndio ambayo tunaiona kama hivi. Kwa hiyo yule mtu ambaye tutamtumia fomu hii baada ya kumaliza ama quiz hii, yeye hataona kama hivi ambavyo tunaona sisi sasa. Kwa hiyo yeye ataona vipi? Wacha tuweze kupreview na tuone jinsi ambavyo itakwenda kuonekana hii quiz yetu kwa yule mtu ambaye atahitajika kujaza. So ukija huku juu kuna hii alama ya jicho hii ambayo ndio preview, uta click na itafungua tab nyingine hapa. Sasa hii ndivyo ambavyo inaonekana, okay, wakati tutakaposhare hii quiz yetu kwa watu ili waweze kujibu haya maswali. Kwa kama hivi ndivyo ambavyo inaonekana multiple choice hapa section yetu, unakutana na vitoto viwili hivi hapa, atajaza, okay, kama hivi unavyoona, atachagua majibu sahihi, lakini pia kweli au si kweli atachagua. Hapa ni drop down, kumbuka tulitumia aina hiyo ya question, kwa atachagua kama ni kweli ama sio kweli kulingana na haya maswali. So baada ya kuweza kuchagua, atakuja katika aina nyingine ya swali ambalo unaona hapa, mfumo wa uendeshaji. Hizi huku tuliweka katika row, hizi huku column. Kwa hiyo hapa atachagua vifupisho na maana zake. Mfumo wa uendeshaji atachagua kama ni CPU ama RAM ama OS ama HDD. So atachagua, atakliki kama hivi, na hii inamwezesha kuclick mara moja tu katika row moja. Okay. Then atachagua na hapa atatick ni zipi kati ya hizi ni vifaa vya kuhifadhi data. Mfano atatiki hapa zile ambazo sahihi kama hivi, kisha atasubmit. Lakini bado tutakuja kuoneshana, wacha kwanza tukaweke vitu vingine katika huku fomu yetu bado haijamaliza kwanza quiz yetu, kuna vitu hatujaweka kama vile majibu ama point, kama mtu kapata zote apate point ngapi, kama mtu kakosa apate point ngapi kulingana na alivyokosa hayo maswali. Vitu hivyo tutakuja kuviona hapa. Kwa hiyo hatuwezi kusubmit kwa sasa. Wacha ni clear fomu yangu, nahitaji ku clear ya, sihitaji kusubmit. So hivi ndivyo ambavyo itakuwa inaonekana. Na ili kuweza kurudi katika ile sehemu ambayo ya kutengeneza quiz yetu, kuweza kwenda kumalizia, utaklik huku chini katika hii alama ya edit this form, utaklik na utarudishwa katika upande huu wa kuweza kutengeneza fomu yetu. So ningeomba ufanye mazoezi huko, ujaribu hizo aina nyingine za question ambazo tupo nazo, na baada ya hapo tutakuja kuendelea katika vipengele vingine ambavyo hatujavizungumzia wala kujifunza, ambavyo ni muhimu navyo kuweza kuwepo ndani ya hizi quiz ambazo tunaandaa. So like video hii, subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe, na share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Gonga alama kengele ili kuweza kupata notification pale tunapo upload video mpya. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine, fanya mazoezi ya kutosha kwa kile ambacho tumejifunza hapa. Asante sana.